Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumai uko vizuri na mimi pia niko vizuri kabisa. Nikukaribisha katika chaneli yetu nzuri kabisa ya tiba, na kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo sehemu iliyoandikwa subscribe. Hakikisha umegusa sehemu hiyo. Pia usiache kugusa sehemu ya kengele, kwa sababu utakapogusa sehemu hiyo itakusaidia wewe kupata mafunzo yetu kila siku tunapoposti video, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata video hiyo. Lakini kama ni mwenyeji katika chaneli hii, karibu kwa mara nyingine katika video yako nzuri, na utajifunza kuhusiana na mmea wa mboga ama msusa kama unavyoona hapo. Hii ni mboga tamu sana, lakini ukiachana na mboga unaweza kutatua mambo mengine mbalimbali ambayo yanakuzunguka. Kwanza kabisa niende nikaseme vitu ambavyo vinaweza kutatulika kuhusiana na mmea wa mboga ama msusa. Lakini kabla sijaenda kusema, nikukumbushe kwamba hii ni tiba nzuri na hatari kwa mapenzi, lakini pia mapatanisho na maradhi madogodogo mbalimbali, lakini pia hukuongezea mvuto na hukupa nguvu za kiume, na pia huondoa mchango kwa wanawake. Kwa hivyo nitaenda kukuelekeza moja kwa moja. Tukiachana na hayo, kwa wale wanawake ambao mna mimba na huwa zinatoka mara kwa mara, pia mmea wa mboga unasaidia kulinda mimba, kuharibika kwa mimba, lakini pia husaidia kuwaisha uchungu. Kwa wewe ambaye unakuwa unajifungua watoto wako, basi unapata uchungu mkali sana. Hii inasaidia kuweza kukupa uchungu kwa haraka na ukajifungua. Kuna mtu anapata uchungu wa kujifungua mpaka siku 4 mpaka 5, anaumwa tu bado anateseka, lakini utakapotumia mzizi wa mboga basi itakupa maumivu ya muda kidogo, lakini pia utajifungua salama na utawahi kujifungua. Namna ya kuandaa, utachukua mizizi ya mboga, chimba kabisa katika shina la mboga ama msusa kwa lugha nyingine. Baada ya kuchimba, utasafisha mizizi yako vizuri, kisha utaweka na maji lita 1 katika sufuria, utachemsha na utakunywa asubuhi na jioni. Yaani utakunywa kwa siku moja tu inatosha. Kwa hiyo itakupa kinga ya mimba yako, inalinda mimba kwa husda, inalinda mimba kwa kitu chochote kile kisipate katika mimba yako. Hasa kwa wale ambao mnaharibika mimba zikiwa changa, basi utatumia mizizi ya msusa. Lakini jambo lingine, kwa mtoto ambaye amebemendwa pia inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mtoto kubemendwa ni ile hali ya mtoto kunywa maziwa machafu ya mama, na maziwa machafu yanatokana na mama kuwa mjamzito na huku ananyonyesha. Lakini kubemenda si kwamba mama amechepuka ama ametembea na mwanaume mwingine. Hiyo ni hali tu ambayo ipo na inatokea. Kwa hiyo mwanamke akitembea na mama mwingine na baba mwingine, sorry, hawezi kumbemenda mtoto, isipokuwa mwanamke akiwa na mimba na huku ananyonyesha, basi atamnyonyesha mtoto maziwa ambayo ni machafu, kwa sababu yameshajitengenezea chakula kwa ajili ya mtoto mwingine na si mtoto aliyepo. Sasa kama mtoto amekunywa maziwa hayo na akawa na hali dhoofu ya kiafya, akawa tumbo limejaa, kwa sababu mtoto anapobemendwa anakuwa na tumbo kubwa, hiyo ni lazima itokee. Lakini pia nywele zake zinakuwa na rangi ya njano na anakuwa amedhoofu pia. Kwa hiyo namna ya kufanya ili kuweza kumsafisha maziwa yale machafu tumboni ni kuchemsha mizizi ya mboga. Ukichemsha mizizi ya mboga, utampa mtoto huyo kwa muda wa siku 3 mfululizo. Itamsaidia kuondoa uchafu tumboni, lakini pia itaondoa hali ile ya tumbo kujaa, kwa sababu mtoto anapobemendwa tumbo linakuwa kubwa na anakuwa dhoofu pia. Kwa hiyo itamsaidia kuondoa uchafu katika tumbo la mtoto. Lakini pia kwa matumizi mengine ya mizizi ya mboga ama msusa husaidia kuwaisha uchungu kama nilivyosema hapo awali, kwa mwanamke ambaye anataka kujifungua mapema, lakini pia kwa mwanaume ambaye hana nguvu za kiume za kutosha ama anapatwa na wasiwasi mkubwa wakati wa tendo. Ukiwa huna nguvu za kiume za kutosha na pia unapata wasiwasi mkubwa wakati wa tendo. Kuna mwanaume mwingine ana nguvu za kiume za kutosha, lakini wakati wa tendo anakuwa na uoga ama wasiwasi ambao haujui ameupata wapi.
hasa anapokutana na mtu ambaye ni mpenzi mpya ama mwenza mpya ambaye hakuwa amemzoea, anaweza akawa hana nguvu za kiume kwa ghafla, lakini atakaporudi kwa mtu mwingine basi akawa na nguvu za kiume za kutosha. Kwa hiyo pia utachukua mizizi yake, utachemsha, utakunywa, na dawa nyingine utaogea kuondoa wasiwasi. Hii husaidia kuondoa mambo ya wasiwasi na mashaka katika nafsi kwa kuogea pamoja na kunywa. Lakini jambo lingine ambalo unaweza ukafanya kwa kutumia mzizi ama msusa, kwa lugha nyingine mboga, ni kupatanisha watu ama kujipatanisha wewe pamoja na watu. Kama ulikuwa una chuki na mtu ama una utofauti fulani na mtu, unahitaji kuongea naye mkapatana, lakini pia hata kama ni mwenza wako mmenuniana ndani, lakini si jambo zuri kununiana wapenzi. Kama imetokea bahati mbaya na wewe unamhitaji mwenza wako, basi unahitaji kuwa na upatanisho naye. Utachukua mizizi ya mboga, kisha utaianika kidogo juani, alafu utasaga ule unga wake, utaweka chini ya ulimi, kisha unatakiwa kuongea naye. Lakini ukiweka chini ya ulimi tia na asali kidogo. Hii inasaidia kuwa na upatanisho wa jambo lolote lile. Kama una chuki na mtu, una mtu ambaye hauongei naye wa muda mrefu, iwe ni ndugu, iwe ni rafiki, mpenzi, ukichukua huo unga kama nilivyokuelekeza, basi utakuwa na maongezi naye, yani mtapatana, mtakuwa na maongezi naye. Lakini pia kwa mapenzi katika mapenzi. Sasa mmea wa mboga ama msusa katika mapenzi, hii ndio hatari kabisa. Inasaidia pia inakupa mvuto. Kwa wale ambao mnalalamika hampendwi na wanaume, ama mnapata wanaume ambao wanakuwa wanadanganya, unaumizwa na mapenzi. Lakini pia kwa wale wanaume ambao hamna mvuto wa mapenzi, yani mwanamke havutiwi na wewe, na kama atakuwa na wewe basi atakuacha, au kama ni mwanamke pia utaachwa. Lakini pia mwanaume wako chumbani anakuwa hana maelewano mazuri na wewe, ama mke wako hana maelewano mazuri na wewe, yani wanandoa mnakuwa hamna maneno mazuri. Lakini pia kwa mpenzi, kwa wewe ambaye una mpenzi wako ni mchumba, hamuishi pamoja lakini ni mpenzi wako, basi utakuwa na mawasiliano mazuri pamoja na yeye endapo utatumia msusa. Na utautumia vipi? Utachuma maua yake. Nadhani unajua kabisa kwamba mboga huwa unachanua maua ya njano kabla haujatoa tunda lake halisi la mboga. Kwa hivyo yale maua sasa unatakiwa kuyachuma. Utachuma maua 7 peke yake, kisha utayaanika juani, kisha yanakauka vizuri yale maua, alafu twanga kwenye kinu, utapata unga wa maua ya msusa ama mboga. Na baada ya kupata huo unga, utachanganya na mafuta ya mzaituni. Nadhani mafuta ya mzaituni yapo kila sehemu na yanapatikana kwa urahisi kabisa. Ukikosa mafuta ya mzaituni, basi tafuta mafuta ya mjahidulu. Mjahidulu ndo mzuri zaidi kwa sababu huu tayari umeshanuiwa moja kwa moja na yanapatikana kila mahali na tayari ni mazuri. Utachanganya matone 3 katika ule unga, na baada ya kuchanganya unatakiwa sasa kuoga. Nilisema unapotumia dawa za kuogea, jitahidi sana uoge kuanzia utosini. Asilimia kubwa kwa wanaume inakuwa ni rahisi kwa sababu hawafugi nywele. Kwa hiyo ni rahisi kwake kuoga kuanzia utosini mpaka chini. Ila kwa mwanamke kama una manywele na hutaji nywele zako kuzitia maji, basi utaweka ishara ya maji kidogo katika utosi wako, alafu huku kwingine ndo utakapoogea sasa hiyo dawa. Utaweka katika maji yako, utaogea vizuri, lakini hautakiwi kuogea chooni wala bafuni. Ogea sehemu ambayo iko wazi na safi. Haitakiwi kuogea kabisa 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 chooni. Unatakiwa kuogea sehemu ya wazi na safi. Na nimesema itapendeza sana kama utaoga kuanzia utosini mpaka chini, utaoga kwa kujimwagia maji. Na wakati umeweka maji katika ndoo usitie mkono. Ukitia mkono maji utatia nuksi. Pasha maji yako kama unatumia maji ya moto, weka katika ndoo, kisha tia dawa yako, alafu chota maji, anza kuoga kwa kujimwagia kuanzia kichwani mpaka chini. Lakini si kwamba unapasha maji then unayatia kidole kwa kuangalia kama yameshapata moto ama la. Hiyo haipendezi kama unakwenda kuogea kwa ajili ya tiba ama kwa ajili ya kuondoa mambo hayo. Na vyote hivi ni vinuksi vidogodogo, lakini pia kuweka mvuto katika muonekano wako kwa mapenzi, hasa hasa katika mapenzi. Kwa hiyo maua hayo ni mazuri sana na anasaidia katika muonekano wa mapenzi. Lakini pia sharti kwa wewe ambaye unahitaji kutumia dawa ya mapenzi, ukumbuke kuoga sehemu safi na uchume dawa hii asubuhi ama jioni. Usichume dawa hii mchana wakati jua linawaka, hapana. Chuma asubuhi na mapema, lakini pia uchume jioni wakati jua linazama. Katika hayo mawili tu unaweza kufanya. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe utachuma saa ngapi, aidha asubuhi ama utachuma jioni. Kwa hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia majani ya mboga ama msusa katika mapenzi, lakini pia maradhi mbalimbali, uzazi kwa mtoto na kadhalika. Lakini licha ya hayo yote, majani ya mboga hayo ama msusa utachuma kidogo, alafu utachanganya na maua, alafu utachanganya na mzizi, vyote kwa pamoja, kisha utaanika, alafu utasaga unga wake. Ukipata unga wake ule, utachanganya pia na unga wa mvuto ama unga wa mpendapenda ama ufunguo. Katika hizo zote. Penda sana kwenda kwenye maduka ya dawa za asili kuuliza vile vitu ambavyo nafundisha utavipata. Ukichanganya pia vitu hivyo ukawa unaweka katika mafuta yako ya kupaka, basi utakuwa na mvuto. Yaani mvuto naosemea ni mvuto ambao kila mtu anakupenda, unaishi na watu vizuri, watu wanakukubali, watu wanakupenda, yaani unakuwa una muonekano. Huo ndo maana ya mvuto. Mvuto ni kupendana na watu, kuwa na muonekano katika kazi na nini. Ndo maana mvuto si katika mapenzi tu, hata katika kazi zako, kama unafanya biashara kuwa na wateja, kuwa na maelewano mazuri na watu. Kwa hiyo ukichanganya hivyo ukaweka katika mafuta yako ya kujipaka, ukawa unajipaka kama kawaida, basi utaona matokeo mazuri na utapendwa na watu, lakini pia utasikilizwa, utajaliwa na mambo yataenda vizuri. Kwa hivyo hayo ndio maajabu ya majani ya mboga ama msusa. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Kama utakuwa na swali, maoni, ushauri, usisite kuandika hapo chini sehemu ya comment. Lakini pia kama utakuwa umependezwa na somo langu, basi nakuomba usubscribe na pia ulike sehemu ya dole gumba hapo, hakikisha umepagusa ili tuende sawa. Thank you guys.